Biblia inasema hivi, labda nisome mwenyewe. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali matatu. Maswali mangapi? Mangapi? Kama unaandika andika. Kwa sababu Yesu hapo juu alianza kuongea wakati wamemuonyesha majengo ya hekalu kwenye mstari wa kwanza, si ndio? Mstari wa kwanza, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu yalivyokuwa mazuri. Hekalu lile ambalo lilijengwa na akina Hagai na Zerubabeli wakati wa nabii mwandishi Ezra walipotoka Babeli kwenye miaka ya 800, miaka hapo ilishapita miaka mingi kidogo, miaka kama 400 na zaidi. Hekalu lilikuwa zuri ambalo kabla ya hapo lilikuwa la Sulemani, lakini likabomolewa na mfalme Nebukadneza mwaka 686 586, sorry, mwaka 586 likavunjwa na mfalme Nebukadneza wakati wa mfalme Sedekia. Lakini hekalu hilo lilipovunjwa, afu Israeli wakapelekwa utumwani miaka 70, baadaye waliporudi wakalijenga chini ya usimamizi wa Zerubabeli. Ndio nabii Hagai anapiga kelele anasema, mbona mnakaa kwenye nyumba zenu nzuri alafu nyumba ya Bwana imeharibika? Ndio wakahangaika wakajenga hekalu. Sasa wanamuonyesha Yesu, ndio Yesu amelikuta hili hekalu jinsi lilivyo zuri zuri na la kupendeza. Ni wanafunzi wa Yesu wanamuonyesha, mwalimu, angalia hili jengo. Alafu Yesu akajibu mstari wa pili akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanya nini? Yesu aliwaambia nini? Halitasalia nini? Jiwe juu ya ambalo litabomoshwa. Sasa ndio wanafunzi wakamwambia, hilo litatokea lini? Hayo yatatokea lini? Wakamwendea, mstari wa tatu, alipokuwa ameketi kwa faragha. Sasa tuambie haya mambo yatakuwa lini? Jambo la kwanza, yani hayo uliyosema ya kubomolewa kwa hekalu. Jamani, amina. Lakini jambo la pili, nini dalili ya kuja kwako? Inajitegemea hiyo, kuja kwako. Halafu jambo la tatu, na dalili ya nini? Mwisho wa dunia. Ni vitu viwili tofauti. Wakristo wengi wanachanganya. Sasa tuache kwamba mambo hayo yatatokea lini, weka pembeni. Tuje kwenye haya mambo mawili. Nini dalili ya kuja kwako? Halafu pili, na ya jambo la kwanza, nini dalili ya, na la pili, vitu vingapi? Kuja kwa Yesu na mwisho, vitu vingapi? Viwili. Tafundisha kidogo. Amen. Sababu kilichomisi kanisani ni kufundishwa. Ndio maana watu wengi hawajaokoka kanisani, maana hawajafundishwa wakamjua Yesu. Kuna kitu kinaitwa kuja kwa Yesu, na pili kinaitwa mwisho wa dunia. Na kuja kwa Yesu kuko kwa aina mbili. Kuna kuja kwa Yesu kunakoitwa unyakuo. Hebu sema unyakuo. Semeni hapa unyakuo. Hebu sema unyakuo. Hapa tu sema unyakuo. Mko wengi sana, sema unyakuo. Unyakuo. Kuja kwa Yesu namba moja ni nini? Unyakuo. Waingereza wanaita rapture. Alafu kuja kwa Yesu namba mbili ni kuja kutawala miaka 1000 hapa duniani. Kuja Hapa duniani kutawala miaka 1000. 1, 2, 3. Kuja duniani kutawala miaka 1000. 1, 2, 3. Tena. Sasa ukisoma hapo kwenye Mathayo sura hiyo hiyo utakuta maandiko yanayozungumzia mambo yote. Kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Ukienda kwenye mistari hapo utaona huko mbele kuna mahali anasema, utasoma, nataka nikuachie homework ukasome hiyo, sawa? Sura ya 24 yote ukaisome, sawa? Kuna mahali anasema kama umeme unavyowaka kutoka mashariki mpaka magharibi. Nikuulize swali, umeme ukikatika wakati unaporudi unaanzia Unlimited au Sekei? Ajibu basi. Kama umekatika nchi nzima unaanzia Dar es Salaam au Arusha? Yaani ni hivi, yaani ni sekunde hiyo pote umewaka, si ndio? Na ukikata umekata pote. Ndio anasema kama vile unavyowaka kutoka wapi? Mashariki, magharibi, kwa sekunde hiyo hiyo. Sijui naona ni less sekunde. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Sasa hiyo inaitwa unyakuo. Hebu sema unyakuo. Sema tena unyakuo. Sema tena unyakuo. Unyakuo.